Asante sana. Kabla viongozi wenzangu bado hawajazungumza, nitazungumza alafu nitampisha assistant chairman wangu atasema, alafu hawa viongozi wengine watasema kwa haraka kwa sababu ya wakati, hatutaki kuchelewesha watu hapa. Si namna hiyo? Especially the sub counties. The sub counties ndio muhimu sana kwa sababu wana represent county, sio? So mimi nitazungumza, alafu nitaita assistant chairman wangu atazungumza, alafu tutaweza kuita wale sub counties. Ni kweli?
Yes.
Sub counties machair waweze kuzungumza. Si namna hiyo?
Yes.
Itakuwa ni mzuri. So kwa majina mimi naitwa Ibrahim Bomoa, Ibrahim Omondi Bomoa, na leo imekuwa ni siku kuu. I can say this one is historic, is a milestone in a Luhya community. Tumeanza mwendo mpya, mwendo ambayo utahakikisha kwamba Wabaluhya wote ambao wako ndani ya Mombasa County wameungana pamoja, na tutakubali yeyote atakayesimama mbele yetu ya kwamba anataka kuharibu umoja wetu. Ukisimama mbele yetu tunapita na wewe. We are not going to allow any hurdle on the way. We have started a movement ambayo hii movement itakuwa hapa, na hii movement ni ya Wabaluhya wote ambao wameamua kukaa pamoja. Tumeelewana? Na hii pia ndugu zetu wote ambao pia wanatoka sehemu za Western, hata kama wewe si Mbaluya lakini unatoka wapi? Western. Bado tunatembea na wewe kama mwenzetu. Western sote tumeamua, hata kama wewe ni Mkamba, wewe ni Mjaluo, wewe nani, lakini unatoka wapi? Western. Pia wewe tunatembea na wewe kama mwenzetu, kwa sababu tuko hapa na Busia County, tuko hapa na Kakamega County, tuko na Bungoma County, tuko na Vihiga County, tuko na Trans Nzoia County, tuko na, nimemaliza zote hapa, kuna ile nimebaki, unajua ziko nyingi. Zote si namna hiyo? Kwa hivyo hizo zote ziko represented na tunaalika watu wote wenye wanakaa katika hiyo kaunti. Hata wewe ni Mkikuyu na anakaa Kakamega, huyo ni wetu, si ni kweli?
Yes.
Si namna hiyo? Kwa hivyo hiyo ndio vile tumeamua tunataka kutembea. Na hii ni movement. This is a movement that is unstoppable.
Yes.
Hata kama kuna mtu mwingine ako mahali anafikiria kwamba atasimamisha hii movement, my friend, ni shida. And this movement has been blessed by God. Na chochote kile Mungu amebariki huwezi kupingana nacho. Si namna hiyo? Nataka watu wa media wachukue hii vizuri sana. Na sisi tumeanza hii movement na tumesema hii movement, this is not a welfare. WERECA is not a welfare. Welfare zote ambazo ziko Mombasa County na nje ya Mombasa, they are tributaries. Huu ni mto mkubwa. Zile tributaries zinamwaga maji katika mto mkubwa. Mto mkubwa unaitwaje? WERECA. Tumeelewana vizuri? Lakini tuko na Bukhayo welfare, tuko na Wanga welfare, tuko na Marachi, tuko na Tirichi. Hizo welfare zote tunaziunga mkono na tunatembea katika hizo welfare zote kuwazipatia nguvu na kuzireinforce wasimame vizuri. Namna hiyo? Hiyo ndio tutafanya. Tunataka welfare zisimame vizuri katika welfare zao. This is not a welfare, this is a movement of Luhya. Tumeelewana vizuri? So tumeanza hii safari na haturudi nyuma. Tumeelewana namna hiyo? So tutaanza mikutano zetu katika sub county zote. Tutaanza na Likoni, tukitoka Likoni tutaenda Kisauni, tukitoka Kisauni tutaenda Nyali, tutaenda Changamwe, alafu tutamaliza na Jomvu. Manake Jomvu tumekuwa huko juzi. So umeona Jomvu tumeonja tu kidogo, so umeona Jomvu vile imekuwa. Kwa hivyo tutatembea Mvita sub county zote. Na nataka niseme hapa tena, narudia. We are working with elected leaders who are the members of parliament. Hao tunafanya nao kazi kwa sababu wao ni viongozi. Biblia inasema na Qurani, kiongozi aliyechaguliwa, aliyepatia mamlaka hapa duniani, hata mbinguni pia amepewa mamlaka. So since we are not going to underrate any leader who is elected, a leader who is elected, our governor who is elected as Mombasa County, we have our what? We have our women rep who is elected, we have the MPs, ndio? Wa senators, si ndio? Senators who is elected, we have the speaker who is elected. Yani anybody who is in the office, hao ndio watu tutafanya nao kazi. Hatutafanya kazi na Aspirant. Tumeelewana vizuri? Yes. Aspirant wakuje, alafu wakishapita tutaungana tu na wao, sio? Yes. Lakini kwa wakati huu tunafanya kazi na elected. So we are going to move in all sub counties and you are going to work with all MPs in every sub county. MP tukikuja kwako ya kwamba tunakuja tunaungana Wabaluhya pamoja, tukikuita pale ukose kuja, usilaumu mu, kwa sababu hii movement haina mchezo. Hii ni movement ambayo ukicheza inapita na wewe. Na Wabaluhya tumesema tuko namba 2 hapa Mombasa County, tuko wengi. Na msimamo wetu utakuwa ni mumo. Yule yuko Likoni, yule yuko Changamwe, yule yuko Jomvu, msimamo utakuwa ni mmoja. Si namna hiyo? So nikimalizia kwa sababu ya wakati, nataka tu kuchukua nafasi hii kumshukuru gavana wetu Abdulswamad Nassir kwa kuweza kumchagua mmoja Mbaluya mwenzetu mmoja ambaye amechaguliwa juzi, amekuwa appointed still designate, ingawa bado hajafanyiwa vetting, lakini tunamshukuru kwa kuweza kumtambua yeye na kumpatia ile nafasi kama waziri. Wabaluhya mnasemaje? Wabaluhya mnasemaje? Kwa hivyo tunasema gavana asante kwa kutukumbuka katika hiyo nafasi na kumchagua mmoja wetu, the one Jonathan Wepukhulu, kumweka katika nafasi ya waziri ya kusimamia mambo ya vijana na mambo ya wamama, sawa sawa, na mambo ya administration ya county. Tumeelewana? Tunakushukuru sana kwa kuweza kututambua na kwenda, na tunataka waanze kututambua. Tunataka mabunge watutambue, tunataka seneta atutambue, tunataka kila kiongozi aliyekita afanye nini? Atutambue. Na kama hautatutambua, chuma chako kiko wapi? Motoni. Kwa sababu kura za gavana ameenda na yeye, sio? Kwa hivyo tunataka tuone Likoni the same, Changamwe the same, kila mahali, si ndio? Wale wanafanya katika ofisi tunataka kuona lawyers inside there working. Si namna hiyo? So that is what we are doing. So bado tunajipanga na tunakuja. Tunakuja kama maji. Haya na maji ambayo huwezi simama mbele, ukisimama mbele yanapita na wewe. Si namna hiyo? So asante sana, na pia najua speaker ni mtu wetu mzuri na tunajua he's going for the vetting, na tunajua tukienda pale vetting speaker pia atasimama na sisi, hawezi tuacha. Tena namna hiyo? Manake yeye pia yuko elected, amechaguliwa na wale MCA, na tunajua yeye ni kiongozi mzuri, so tunajua yeye pia hata to let down, obviously atawhip MCA kuhakikisha kwamba wamepitisha Wepukhulu na tutamshukuru. Si namna hiyo? Ama sio namna hiyo? Asanteni sana, sitaki kuongea mengi, nataka kukomea hapo, lakini hii nafasi nataka kumpatia mwenzangu ambaye tumechaguliwa naye siku ya leo kutoka Likoni. Karibu sana Bwana Nyongesa, naye pia aweze kuzungumza machache. Tukimaliza kwa heshima tutaalika women rep, sio? Women rep lazima aongee, manake gender. Women rep wetu atanguruma kwa sababu ya gender, alafu tukimaliza tutasikia sauti kutoka kwa kila sub county. Tumeelewana vizuri? Na hawa si watu wameokotwa njiani, hawa ni Wabaluhya and these one are only delegates. Nataka ijulikane vizuri. Hawa wako hapa si Wabaluhya wameishi Mombasa County. Hawa ni delegates ambao wana represent kila sub county. Leo ndio wamekuja kuchagua viongozi, kwa sababu constitution ya WERECA inasema ya kwamba only delegate ndio wanakubalika. Kila sub county ni wangapi wangapi? Every sub county 13 every sub county. So these are only delegates. Wabaluhya wako mtaani wanangoja sauti, si ndio? Kwa hivyo sisi we are going to whip all Luhyas ili tuhakikisha kwamba tuko pamoja. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo hawa ni delegates peke yao, Wabaluhya bado. Na tunapanga mkutano mkubwa sana hapa Tononoka, mkutano wa kukata na shoka. Sawa sawa? Hapa Tononoka ya kaunti yote ya Wabaluhya ndio wajulikane Wabaluhya wako. Si ni kweli? Asante sana Bwana Assistant Chair, karibu sana and congratulations for your new assignment in the office.
Asante sana. Asante. Nataka kujifunza siasa. Nyali oye! Nyali oye! Likoni oye! Likoni oye! Nani amebaki?
Changamwe.
Changamwe, Jomvu, Kisauni.
Asante sana. Asante sana. Kwangu nataka kuwa mfupi kwa sababu najua tuko na Changamwe, tuko na Mvita, tuko na Kisauni, tuko na Jomvu na tuko na Nyali sub county. Hiyo ndio inayotengeneza ili kongamano letu la WERECA. Na hapa tumekutana kama wale delegates, wawakilishi wa wale wengi ambao wako huko nyumbani. Na hivi sasa wote Wako na hamu na ghamu ya kutaka kujua, je, leo katika zoezi hili ambalo tumekuwa nalo ni yapi ambayo yamejiri? Lakini kwa hakika tumemaliza zoezi hilo kwa amani na kwa furaha, kuonyesha kuwa mambo yote yaliyo mbele yetu yatakuwa mazuri na yatanawiri. Katika jimbo hili la Mombasa, Waluhya tuko wengi sana, na hivyo basi tunamaanisha kuwa tunachangia uchumi wa jimbo hili, na kama tunachangia uchumi, tunamaanisha pia sisi tunataka serikali ya kaunti ya Mombasa itutendee haki. Na kwa hakika, kwa hakika gavana wetu wa Mombasa ametutendea haki, na tunaona kuwa ataendelea kutendea haki kwa sababu hata huko nyuma amekuwa akitutendea haki. Wapendwa, siku ya leo wacha pia nichukue kurudisha fursa, kurudisha shukrani kwenyu nyote kwa kujitoa, kwa kufika na kwa kufanya zoezi hili liwe la kueleweka na limefana. Kwa hivyo halina mfano wake na halitawahi kuwa na mfano wake. Cha msingi kuanzia leo ni sisi vile tutakavyoendesha wenzetu ama wale ambayo tunawawakilisha, tutakavyokuwa tukiwakilisha katika kila kitu ambacho kinatakana kiwe katika jimbo hili na nje hata ya jimbo hili, kwa sababu sauti yetu inafika mbali kulingana na namba yetu na kulingana na uwezo wetu. Kwa hivyo Waluhya wote ambao tuko Mombasa ambaye hatujajiunga na kokasi hii ya WERECA, tunaombwa, wakati ni sasa, kama si sasa, si sawa sawa.
Sasa hivi.
Hivyo basi nataka kuwarudishia shukrani nyote, na hata mkifika majumbani nendeni mkapatiane shukrani kwa kuwa mambo yote yameenda sawa. Pia mtangulizi wangu ameongea akasema kuwa gavana ametenda haki. Nimerudia kusema ametenda haki. Na sasa mpira umerushwa kwa bwana spika na wale MCAs. Kazi kwenyu, kwa sababu gavana akimaliza, nyinyi kazi yenu ni kupiga muhuri. Kwa hivyo tunawaangalia. Mkitenda haki, basi sote tuko sawa na tutakuwa tunawaita nyinyi kama viongozi wetu katika bunge la Mombasa. Kwa hivyo bwana spika, kazi kwako. MCAs, kazi kwenyu. Wakati mtakapotuonyesha huo upendo, nasi tutarudisha upendo. Sisi ni watu wa Mulembe. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, women rep wetu yuko wapi? Nyanya makhuwa, nyanya makhuwa mama, nyanya makhuwa. Nyanya makhuwa.
Wanawereka hoye! Wanawereka mwa! Our unity,
Our strength.
Our unity, Nothing for us without us, si ndio?
Our strength. Very good. Ubuntu.
Nothing for us without us. Okay, nataka kuchukua fursa hii kushukuru kwanza wanawereka na Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hii siku ya leo. Tumefanya uchaguzi wetu ambao umekuwa wa amani, si ni kweli? Yes. Na mimi ningependa kusema kama mwanamke ambayo nimechaguliwa, kwanza nawarudishia shukrani kwa kuniona mimi kama ninafaa katika ile position. Na haimaanishi nitafanya kazi peke yangu. Kuna viongozi wote kwa six sub counties na tutafanya kazi pamoja. Na hata wale ambao tumekuwa competitors na ameona amepungukiwa kidogo, mimi namkaribisha tufanye kazi pamoja. Na wamama tunajua sisi ndio nguzo ya familia. So tutashirikiana sote kwa pamoja na kuhakikisha kwamba Waluhya wote ambao wako hapa Mombasa ama watu wote ambao wanatoka Western tumewaweka pamoja kama jamii moja. Sitaki kuongezea mengi sana, na vile Mheshimiwa Bomoa amesema, tutafanya kazi na wale ambao wale waheshimiwa ambao wako saizi. Hatutafanya kazi na aspirants, tutafanya na wale wenye wako elected. So wale wote, mimi kama natoka hapa Mvita, Mheshimiwa Machele nakutambua.
Exactly.
Mheshimiwa wa Changamwe tunamtambua na hizo sub county zote, na sana sana governor ametufanyia jambo nzuri sana, ametushikia kiongozi wetu, na ndio maana tunasema tunamrudishia shukurani sana. Wako viongozi wengi sana hapa, si ndio? Waluhya wamesoma, na wale wanasema ile kasumba ati Waluhya hawawezi shikana, hawa ni Waluhya na ni viongozi tu, na tunataka tushikane na tutaonesha kwamba Waluhya wako pamoja na hatutaweza baguana wala kutengana. Sina mengi ya kusema, lakini shukrani, shukrani, shukrani. Asante.
Asante sana. Asante. Nitakuwa mfupi. Kwa majina ni Robert Weyao, mimi ni chairman wa Nyali. Ninawakilisha Waluhya ambao wanaishi katika eneo la Nyali. Mimi siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu WERECA tumeianza na kwa muda tulikuwa hatujafanya uchaguzi. Leo tumemaliza uchaguzi wetu na viongozi hawa wote wamechaguliwa. Kazi iliyobaki ni kuona vile ambavyo tutasaidia Waluhya wafanye nini? Wasonge mbele. Saa hii nataka kutuma message moja. Natuma message kwa serikali Natuma message kwa county, mheshimiwa wetu gavana na viongozi wote ambao wamechaguliwa kwa kaunti hii. Kwa muda mrefu Mbaluya alikuwa hajatambulika. Kwa muda mrefu Mbaluya ametumika. Kwa muda mrefu Mbaluya amedharauliwa. But this time round hatuwezi kufanya makosa tena ya kugawanyika ili watu watutumie. Tutakaa pamoja, tutashikana, tuwe kitu kimoja ili serikali yetu ya kaunti hii ijue kwamba kuna Mbaluya. Na kwa sababu tuko wengi hapa Mombasa, tunashukuru gavana kwa kutupatia kile ambacho amefikiria kutupatia. Tunashukuru sana kwa ndugu yetu, lakini pia ninamuomba aangalie tena, maana sisi Waluya tuko wengi. Tunataka aangalie tena, chochote kikipatikana pale jikoni akumbuke Waluya. Mbunge akiona chochote akumbuke Mbaluya. MCA mahali popote walipo wakiona chochote wakumbuke Wabaluya. Tunaomba ya kwamba watutambue, tukae pamoja, tuende pamoja. Hatuna uadui na mtu, hatupangi njama yoyote, lakini tunataka community yetu ipate nguvu na kutambulika katika mambo ya serikali. Asante sana, Mungu awabariki. Kwa ajili ya hayo, ninapatia mwenzangu aweze pia kuongea.
Chairman Changamwe.
WERECA hoye! WERECA hoye! Abaluhya msangalire. Msangalire po. Kwa ufupi, mimi kwa majina naitwa Simbauni Okumu, mimi ndio mwenyekiti wa WERECA Real Focus Changamwe Sub County. Kwanza wacha nichukue fursa hii nipongeze wanachama wa WERECA kwa kufanya uchaguzi ambao ulikuwa wa uwazi. Lengo letu sisi Wabaluhya ni moja tu, kuhakikisha tunashikana kwa lengo la kupata maendeleo. Na mimi kila ambacho ningeomba hata Mbaluhya yeyote ambaye yuko mahali popote, hakuna njia yoyote ambayo inaingia kwa Mbaluhya Mombasa isipokuwa through WERECA Real Focus. Hatutaki kutengeza vidude vidogo vidogo, vyama vidogo vidogo kwa lengo la kujipatia faida. Tunataka tukue pamoja tu, ili tuwe nguvu yetu iweze kutuletea maendeleo. Ni nguvu yetu ndio itatuwezesha kufanya interneting ya kuona kwamba watu wetu wanapata kazi. Kwa hivyo mimi naomba Mluhya yeyote mahali alipo afanye bidii ajiunge na chama cha WERECA Real Focus, na tuko unstoppable. Asante.
Thank you. We're going to listen from Chairman Jomvu.
WERECA hoye! WERECA hoye! Mimi naitwa Bridson Mtale Wangila, natoka Jomvu Sub County kama vice chair. Chair ametoka kidogo, lakini watu wa Jomvu nawaambia mkutano wetu utakuwa wa mwisho kama tumezunguka county, sub county zote. Naomba wanaWERECA wote ambao tuko hapa, tunaenda kutafuta WERECA members wote mahali popote ambao wako wote, na tutahakikisha kwamba sisi tutatembea na kila mtu yoyote. Mimi kama Jomvu Sub County Vice Chair naambia patron wetu Bwana Badi, jipange kukutana na wanaWERECA wa sub county ya Jomvu kabla hatuja kuambia siku ambayo tutakuja. Jipange kwa sababu tunajipanga tuonane na wewe. WERECA yote ambayo ako mahali popote, na muomba aungane na WERECA, na yote itawezekana. Yote ni nini? Itawezekana. Itawezekana kupitia wapi? WERECA. Itawezekana WERECA kupitia wapi? WERECA Focus ndio imefocus Waluhya ambao wako wapi? Wako Mombasa. Bwana Mheshimiwa Bomoa, saa hizi wewe ni chairman wa WERECA. Ukiwa hapa ni chairman. Hakuna chairman mwingine mwenye atakushika. Akikushika tunadili na yeye omundu kumundu. Omundu ku? Omundu. Omundu ku? Omundu. Na county governor tunamshukuru sana kwa kufanya kazi yake. Na sisi tunamsupport kama county ya WERECA. Kwa hayo machache, Mungu awabariki na Mungu awabariki tena, siku zingine tukutane. Asanteni.
Asante. Karibu sana. Chairman.
Okay, thank you very much. God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
Mimi naitwa Justin Milimo, chairman Kisauni so far. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wenzangu wote, madelegates wote ambao mmetoka maeneo yote yale masita kuja kuchangia na kufanikisha huu uchaguzi wetu wa WERECA. Wenzangu wameongea kuhusu mambo ya governor, mimi sitaerekelea, but governor pahali ambapo ako anajua wazi kwamba Wabaluhya wako area. Mimi kile nitakachoongelea mbunge wangu wa Kisauni, Beti Simba, ajue saa hii Wabaluhya pia tuko.
Katika ward ya Kisauni, nini constituency ya Kisauni, sisi pia hatufanyie kitu. Namalizia, mimi sina mambo mengi, namalizia hivi kwa viongozi wetu ambavyo wamechaguliwa hapa saa hii. Saa hii it is not about story, it is about facts. Hao Wabaluhya wote wenye wako hapa saa hii hawaangalii mtu mwingine, wanaangalia nyinyi viongozi ambao mmechaguliwa. Tumekuwa na mchezo mwingi, hatukuwa na structures na hatukuwa na plan. Mimi naomba hao viongozi ambao mnaenda pale kwa county, mfanyie hao Wabaluhya kazi. Hakuna Mbaluhya, hakuna Mmaragoli, hakuna Mbukusu, hakuna Mmanyala. Saa hii tumekuwa Wereka na wote ni Wabaluhya. Sasa hatutaki mchezo. Ile nyama ambayo inapatikana kwa governor iletwe wapi? Peupe mchana pa Mungu, isiwe na ukora hapa katikati. Mimi nawaombea mema, Mungu awabariki na awajalie. Ninapomaliza nasema hivi: a faint heart will never won a fair lady. Na muende msome kitabu cha Wakolosai 3:8 mpaka 12. Tuache madharau, tuache matusi, tuache kila kitu.
Yes. Yes.
Usidharau mwenzako, kwa maana tumevaa utu upya, tumeachana na utu waka.
Very good.
Mungu awabariki kwa hilo.
Chairman Mvita, kwa haraka tumalize.
Hamjambo tena. Wanawereka oye!
Hapa jamani.
Wanawereka oye! Mimi kwa majina naitwa Masiga Wanyama David, organizer mkubwa Mvita. Chairman wangu ametoka. Chairman wangu ametoka na vice pia ametoka. Sasa kama organizer nitasimama kwa kiti cha chairman. Mimi nashukuru sana ofisi yenye imechaguliwa kwa ule uhusiano wenye umefanya na Mr. Chairman. Mimi na organize kama wewe mfanyakazi, na nataka utufanyie kazi kama Waluhya, uhakikishe sisi sote Waluhya tuko pamoja. Although mimi mwenyewe kama Mvita tumekuwa na wale aspirant wawili kwa women rep, lakini kura pia ni ujuzi wako. Kura ni ujuzi wako.
Wako.
Vile Ruto alipiga Raila, ndio sasa ukibaki kubali, ukishinda pia kubali. Lakini kama sisi wenyewe Mvita, hiyo yote pia sisi tumepata kiti yenye tulikuwa tunawania. Mimi nashukuru sana wale wote wenye atashukuru kwa sababu ameshindwa. Sasa mimi nashukuru bwana ofisi, mtufanyie kazi kama Waluhya. Isiwe ile mgogoro yenye tulikuwa nayo iendelee. Hiyo imekomea hapo na sasa ni Wereka mo.
Asante.
Asante sana.
Thank you. Nafikiri tumemaliza. Okay. Congratulations to everybody. Sasa we are winding up. We are already hapa mkisikia tukiongea tumetoa resolutions nyingi ambazo zimetoka hapa. And those are the resolutions we are going to work with within Wereka. Umesikia wamesema we are going to work with elected leaders. Namna hiyo. Number 2, umesikia kwamba we are going to work with anybody from where? Western. Hatutabagia yeye ni kabila gani, yeye ni nani, so long as anatoka Western. Tumeelewana namna hiyo. Number 3, mmesikia tutaanda makongamano zetu katika sub county. Now going to work with area MPs katika pale. Si namna hiyo. So tukimalizia, nataka kuchukua nafasi kumshukuru patron wetu Bwana Oparanya ambaye pia ni waziri wetu. Tunataka kumshukuru sana. Leo nafikiri hii message ataipata vizuri ya kwamba tumefanya uchaguzi wetu, sasa tunasonga mbele, na hivi karibuni tutakuwa tunamhitaji aje mashinani, aje akutane na Wabaluhya tena kupanga mikakati, si namna hiyo, tuweze kumwambia resolution zetu na yeye pia tuambie jinsi ambavyo ataweza kutusaidia, si namna hiyo. Number 3, nataka kusema ya kwamba we as Luhyas also we are going to work with other like-minded tribes and communities. Communities ambazo ziko tayari kufanya kazi na sisi pamoja na ziko na umoja, kama Wajaluo. Kama Wajaluo ni mashemeji zetu, sio? We are going to work with them closely. Na tukimake announcement, tunaweka announcement moja tukiwa pamoja. Si namna hiyo? Wakamba, Wakikuyu, Wagiriama, all these other tribes ambao wako tayari tufanye nao kazi pamoja, Wakisii na kadhalika. Si namna hiyo? So all like-minded people sisi tutafanya nao kazi. We are not going to work isolated as Luhyas, but we are going to work with the support also other tribes, kwa sababu kazi yetu tunataka umoja wa Kenya wote. Si namna hiyo? So asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awalinde, lakini enda nyumbani ukijua Luhyas in Western, Western we are coming. Thank you very much.